Sujudu mbele zako. Hey, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Twasujudu Baba. Tunakuabudu wewe. Hey, Yahweh. Oh, Bwana. Twakuita Yahweh. Jina lako ni Yahweh. Takatifu ni wewe Yahweh. Wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Jina lako ni Yahweh, Yahweh. Nakuabudu Yahweh, Yahweh. Hakuna kama wewe. Wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kutukuzwa, twakuita Yahweh. Wastahili Bwana, twakuabudu Yahweh. Watawala milele na milele, watawala milele na milele. Yahweh, Yahweh, twaliadhimisha jina lako Bwana. Takatifu ni wewe, umejawa na nguvu, umejawa na mamlaka. Jina lako ni Yahweh. Twakuabudu Yahweh, pokea ibada yetu Yahweh. Twakuabudu Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, jina lako Yahweh. Oh, umetukuka sana, wewe umetukuka sana. Jina lako twakuita wewe ni Yahweh. Wastahili Bwana, hayupo mwingine zaidi yako, watawala milele na milele. Jina lako ni Yahweh. Oh, Yahweh. Takatifu, tunaliadhimisha jina lako jioni ya leo. Peke yako unastahili kuabudiwa Bwana, hakuna mwingine zaidi yako Yesu.
Rebobosika yantaraboria masaka yantarabo. Reboboseke yantareboria mama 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 mama. Rimomo kayantaraboria maseka yante.
Mama
Rika baba saka
Leketerebosa, mama yatarabo.
yantaraboria ma. Rekeboseke yantareboria ma. Ikamasaka yantaraboria ma. Rima masaka yantaraboria ma baba baba. Rika masaka yanta. Ikababasakayanta. Rikoroboseke yentereboria mama mama mama. Rikababaseke yentereboria ma. Nenda mwabudu Bwana, mwadhimishe Mungu wako, mwabudu Yawe wako, mtukuze Yawe wako. Robobosekeyente reboriama. Yeye anaweza mambo yote. Yeye ni utoshelevu wako jioni ya leo. Yeye ni daktari wa madaktari. Orabosikayanta. Yeye ni wa pekee, yeye wa kuabudiwa, ni Yesu wa kuinuliwa, ni Yesu wa kutukuzwa, ni Yesu wa kuinuliwa, ni Yesu wa kupewa heshima na utukufu. Kwake yote yanawezekana, kwake yote yanawezekana, kwake yote yanawezekana. Huo ugonjwa anauweza, ile ajira anaiweza, lile jaribu analiweza. Kwako haiwezekani, lakini kwa Yawe inawezekana. Kwako haiwezekani, lakini kwa mfalme inawezekana. Kwa Yawe jioni ya leo inawezekana. Erebosikayanta rikabasakayanta raboriama ripoposekayente.
Na huu ndio ujasiri tulio nao, na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba neno lolote kwa jina la Yahweh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Mwokozi, kwa jina la Muumba mbingu na nchi, yeye anasikia, na kama akisikia anatujibu haja zetu. Jioni ya leo omba kwa ujasiri, nenda kaombe kwa ujasiri. Hilo ni neno la Bwana, hilo ni neno la Bwana. Nenda kadai haki yako. Orabasekayente rikabasakayanta rekebosikayanta raboriama ropoposeke ikabasaka. Baba, tunakuinua we Yesu, tunakutukuza we Yesu, tunakuadhimisha we Yesu. Kwa wanadamu imeshindikana, tumekimbia kwa madaktari imeshindikana, tumekimbia kwa wakuu wetu wa idara imeshindikana, tumeenda kwa mabosi zetu imeshindikana, tumeenda kwa majina yetu imeshindikana, tumeenda kwa koo zetu imeshindikana, na hata sadaka tulitoa, na hata Bwana tulikuja kanisani, lakini jioni ya leo ni jioni ya muujiza wako, ni jioni ya muujiza wako. Muujiza wako ni sasa, muujiza wako ni sasa, muujiza wako ni sasa. Dakika hii unapokea muujiza wako. Yeye ni Yahweh, ni yeye aliyepasua bahari ya Shamu, ni yeye aliyetengeneza njia, ni yeye aliyetoa maji kwenye mwamba, ni yeye aliyeangusha ngome ya Yeriko, ni yeye aliye mpaji wako. Nenda kwa Bwana kwa ujasiri. Repoposeke yente ramori ya masaka yikoboseke yente rakabasaka yanta ina masaka yanta rabo ropoposeke yente rapori ya masaka ina masaka yanta rekeboseke yente rebo ropoposeke yente rakabasa ikoboseke rapoposeke yente oraboseke roposeke yente rimasakayanta rokoposeke yente rebo. Watu wote wajue ya kwamba Bwana una nguvu. Watu wote wajue kwamba Mungu unaweza. Rakaboseke yente raporiama ina masakayanta rokoboseke yente rebo. Baba, tunaita ufalme wako, tunahitaji ufalme wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako. Mamlaka yako inazidi mamlaka zote za wanadamu. Baba, na kweli tunakutaka wewe, na wewe Mungu unasamehe. Tuliteseka kwenye dhambi, ukalipa gharama, ukalipa gharama hadi mauti ya msalaba. Ndio maana jioni ya leo tunakuja kwako Bwana, tunajipiga magoti mbele zako, tukiita nguvu zako Bwana, tukiita uwezo wako Bwana, tukiita mamlaka yako Bwana, ile nguvu ya ufufuo, ile nguvu ya msalaba, ile nguvu ya uweza ishuke jioni ya leo katika jina la Yesu. Yale yaliyoshindikana yameshindikana kwenye mikataba, yameshindikana kwenye maamuzi, yameshindikana kule ofisini, yameshindikana kwenye ndoa, yameshindikana kwenye malezi ya watoto. Baba, tunakata rufaa, tunakata rufaa kwako jioni ya leo, tunakata rufaa. Wewe ni Yahweh. Orabasakayanta rekebosikayanta rabo rapori ya maseke rina masakayanta, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roposeke yente rima sakayanta ropoposeke. Endelea kutuma makombora, endelea kutuma makombora. Ni kweli inaonekana kama ni mlima, mambo hayo hayawezekani. Ni kweli ukiangalia financial status zako unaona kama hustahili. Bwana anastahili, Yesu anastahili, Yahweh anastahili. Nenda mbele zake kwa ujasiri, endelea kuomba, endelea kuomba lile hitaji lako ambalo unataka Bwana kutendee. Nenda mbele zake, omba kwa ujasiri ya kwamba anaweza, yeye analiweza, yeye analiweza. Wewe hauwezi, lakini Bwana anaweza. Robo seke yente orabasaka yanta. Baba, tumekuamini Yesu, tumekuamini wewe Baba, tumekuamini wewe Jehova, tumeliamini neno lako. Neno lako ni kweli, neno lako ni kamili, neno lako Bwana ni kila kitu kwetu. Baba, tunakuomba jioni ya leo, Ulisema huu ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lako Yesu unatusikia. Tukijua kama unatusikia, tunajo zile haja ambazo tumekuomba. Tunapokea jioni ya leo, tunapokea jioni ya leo, tunapokea jioni ya leo. Ropo seke yente ikamasaka yanta rikabaseke yente rebo rapabasaka yanta rekebosika yanta roboboseke yente rebo orabasaka ikamasaka yanta. Watu hawa ni wa kwako Bwana, wameacha vyote, wamekimbia nyumbani mwako, wamekimbilia katika madhabahu hii. Baba, jibu maombi yao, tenda Bwana, miujiza ikatokee, nguvu zako zikawe dhahiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunaita uponyaji, tunaita upaji wa kimungu, tunaita nguvu za kimungu za Bwana zishuke kutenda kazi ndani yako katika jina la Yesu. Ikamaseke yente roboboseke yente ikamasaka yanta rabo roboboseke yente rebo ikamasaka rikoboboseke yente ramori ya maseke rikamasaka yanta. Jioni ya leo nenda kajiombe ile hitaji lako ambao umemlilia Bwana kwa muda mrefu. Nenda kaitamke mbele za Bwana, nenda katamke kwa ujasiri jioni ya leo. Umeomba na kuomba, Bwana anasema atakujibu jioni ya leo. Nenda kaombe kwa ujasiri, nenda kaombe kwa ujasiri mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Orabasika ina masaka yanta karabosiki yente oramosiki oria masaka oria masiki oria masaka yanta oria masika yanta ina masaka yanta ina maseke yente reboriama ikarabosika yanta rabo ina mosika naboria masaka yanta rabo. Tutakapouliza Bwana mambo haya imekuwaje yakatokea, tutasema ni wewe Bwana, tutasema ni wewe Bwana, unayetustawisha ni wewe, ni wewe Bwana uliye mstawishaji wetu. Tumepanda kando kando ya mto, mto ambao umejaa maji, mto umejaa maji, mto umejaa maji, na sisi miti hatutatahayari wakati wa kiangazi, wakati wa masika na wakati wa usiku. Wewe ni Mungu mkuu. Neno lako Bwana lilisema mwaka huu tutastawishwa na wewe Bwana. Kustawishwa ni pamoja na kuponywa magonjwa, ni pamoja na kurejesha ndoa zetu, ni pamoja na kurejesha ajira zetu, ni pamoja na kutengeneza Bwana vibali mbele zetu Mfalme. Orebosikayanta oriamasikorabo. Baba, ikiwa kuna neno lolote ambalo Bwana tumetenda linazuia kustawishwa, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba mbele zako jioni ya leo Baba. Tunatengeneza, tunaomba msamaha, tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana uturehemu. Ulilipa gharama ya mauti, ulilipa gharama ya mauti Yesu, ulilipa gharama ya mauti. Kama dhambi zetu zilivyo mbali na mashariki, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana deni zetu, ndivyo Bwana dhambi zetu zilivyo mbali na sisi. Oh, rabosikayanta. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mwokozi, maana Bwana umesikia maombi haya, umesikia Bwana maombi yetu haya, umesikia Bwana maombi yetu haya. Libarikiwe jina lako Yesu, litukuzwe jina lako Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Orabashaka yantarabo inamasaka yanta orabosika yanta, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza.
Tunakushukuru, tunakushangilia, tunakushangilia Bwana Yesu, tunakushangilia Mungu wetu, tunakushangilia Mwokozi wetu, tunakushangilia Mfalme wetu, tunakushangilia Muumba wa mbingu na nchi, tunakushangilia muweza wa yote. Nani aliye kama wewe Bwana? Nani mwenye nguvu kama zako Bwana? Nani mwenye uweza kama wako? Hayupo, hayupo. Ni wewe tu Yesu umetenda, ni wewe Yesu umefanya, ni wewe Yesu umetenda, ni wewe Yesu umefanya, ni wewe Yesu umetenda. Pokea utukufu, pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, pokea wokovu una wewe, wokovu una wewe, wokovu una wewe Yesu, na msamaha wa dhambi una wewe, katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mungu na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Karibu katika ibada ya jioni ya leo. Kabla hujaketi, naomba ufungue kitabu chako, Biblia yetu takatifu, Injili ya Marko, Injili ya Marko sura ile ya 11. Marko mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa 22 hadi wa 26. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo aliyosema yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Baba, katika jina lako Yesu, ninakushukuru, nasema asante kwa kunipa neema na kibali kusimama mbele ya watakatifu wako hawa uliowaumba kwa sura yako, kwa mfano wako, na ukawapa uungu ndani yao. Asante kwa kibali hiki. Baba, nimesimama mbele zako nisiyeweza kuwahudumia watu wako mwenyewe. Ninakuomba Bwana uwahudumie watu wako hawa wazuri kupitia kinywa changu. Ukawahudumie Bwana watu wako hawa kwa uweza wa jina lako na kwa nguvu ya neno lako. Nitumie kama jinsi upendavyo kusema nao, na Bwana ukaseme na moyo wangu pia. Ninapoondoka jioni ya leo, nisiondoke kama nilivyoingia. Ninalibariki jina lako Kristo uliye Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yetu, nikiomba haya katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongereni kwa Ijumaa yako nzuri. Mwambie mwenzako hongera kwa Ijumaa nzuri. Ijumaa ya muujiza wangu. Mwambie Ijumaa ya muujiza wangu. Amen. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali cha kusimama mbele yako jioni ya leo. Lakini pia namshukuru Baba kwa kuniruhusu niweze kusimama mbele yako katika madhabahu hii. Mungu ambariki sana mchungaji, na pia nashukuru kwa malezi yake anavyozidi kunilea na hasa katika utumishi huu.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kuniweka chini ya miguu yake niendelee kumjua Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimshukuru mke wangu. Mungu akubariki sana. Dafroza, asante kwa maombi. Asante kwa uwepo wako. Kwa kweli Bwana alinihurumia. Amen. Bwana aliniona. Asante kwa kubali nikuoe niwe mume wako. Amen. Jamani, karibuni jioni ya leo. Mwezi wetu wa 4 ni mwezi mzuri sana. Mwezi ambao tuliadhimisha kuzaliwa kwa Kristo Yesu na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na mwezi ambao umejaa msamaha. Na tukatembea na msamaha. Tukianza kabisa mwanzoni, Yesu alikuja duniani kuokoa na kutafuta kilichopotea. Amen. Katika context hiyo kulikuwa na nguvu ya msamaha. Mwanadamu alipomkosea Mungu, Mungu hakuona sababu yoyote pamoja na makosa ya mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake, kwa upendo wake mwingi, na akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Lakini huyo mtu akakosea. Alipoanguka akasema isiwe shida, nitatoa msamaha kwake. Katika Agano la Kale akaja akachinja mnyama kukompensate nguvu ya damu iweze kumweka huru yule mwanadamu aliyekosea. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale akaja mwenyewe kukamilisha, kuleta ile nguvu ya msamaha kupitia msalaba pale Kalvari. Amen. Jioni ya leo tunajifunza umuhimu wa kusamehe. Sema umuhimu wa msamaha. Sema umuhimu wa msamaha. Jamani, tukisema kusamehe ni neno ambalo linatokea baada ya kimeanza kitu kizuri, kimefika mahali kitu kingine kikaingia. Tayari ule uzuri ukaonekana kuwa ni changamoto, umegeuka umekuwa ni tatizo. Baada ya hapo mahusiano huwa yanakata. Si ndivyo watumishi? Nimeomba Mungu leo nifundishe na naamini Mungu atanisaidia, nitafundisha. Amen. Umuhimu wa msamaha. Kwa hiyo msamaha ni kitu ambacho kinatokea wakati kile ambacho ulichokuwa unakiona ni kizuri kimegeuka kuwa kibaya. Sawa? Yule mtu uliyekuwa unamuita rafiki yangu, unamuita mke wangu kipenzi, unamuita kwa jina ambalo lina uzuri ndani yake, ameingia adui, ameharibu mahusiano. Halafu inabidi maisha yaendelee ndani ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumesoma hii Injili ya Marko sura hii ya 11 mstari wa 22 mpaka 26, ni Yesu akiwa na wanafunzi wake. Amen. Unaweza kuandika pia Mathayo sura ya 18, Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi ule wa 35. Lakini pia andika pia Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 hadi ule wa 15. Ukisoma hizi Injili, Yesu akiwa na wanafunzi wake, na ikatokea mmoja akamuuliza, hivi mwalimu, ni samehe mara ngapi mtu akinikosea? Hata mara 7? Hakujua umuhimu wa kusamehe. Sawa sawa, eh?
Akasema sio tu mara saba, saba mara 70. Amen. Kwa msamaha sio tu kwa sababu ya mara ngapi umekosewa, ni mara zote lazima usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha unapokosekana, nimesema wale watu walikuwa wakitembea pamoja. Nimesema je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipokuwa wamepatana? Si ndio hivyo? Ndani ya mapatano kuna msamaha ndani yake. Amen. Ni watu ambao wanatembea huku wanalinga pamoja, wanatembea huku wanaenjoy pamoja. Sasa adui ameingia katikati, msamaha lazima uingie katikati. Amen. Ulishawahi kukaa na kaka yako ambaye amewahi kukudisappoint halafu hamsemezani? Si ndio kwenye familia pia yapo? Si ndio hivyo jamani, eh? Si yapo kwenye familia. Umezaliwa naye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, hamsemezani. Sawa sawa, eh? Lakini umeokoka. Si ndio hivyo? Si hapo hata kwa orokole, si unakaa na vitu. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, alikuwa anafundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu kuishi na muamini na nguvu za ufalme wa Mungu kuonekana ndani ya muamini, kwamba mkiomba neno lolote mtapata, lakini lazima muamini. Mstari wa 25 na 26 ni mchungu. Sema mstari wa 25 na 26 ni mchungu. Uchungu wake ni hivi, anamwambia lakini usiwe na neno lolote. Neno lolote. Kabla hujapiga magoti na kufunga na kuomba, usiwe na neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utajibiwa. Sasa wakati kabla ya msamaha kuingia, uhusiano umevurugika. Uhusiano umevurugika. Kwa nini umevurugika? Hamna kuongea. Na mkiongea hakuna maelewano. Na kwa sababu na maelewano, hamna majibu yanaweza kutokea yenye usalama ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kusamehe. Amen. Ndio title yetu ya leo. Alipoambia unapokwenda ukiwaambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Lakini usiwe na neno lolote. Tusome mstari wa 25, anasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Tunajua tumesamehewa deni zetu, si ndio watumishi? Tumeokolewa kwa nguvu ya msamaha wa Yesu Kristo kwenye pale msalabani, si ndio watumishi, eh? Sasa umuhimu wa kusamehe unaambatana na wajibu. Sema unaambatana na wajibu. Unaambatana na wajibu. Wajibu wa kwanza ni lazima uchague kusamehe. Mahusiano yangu na mchungaji Shedrack nayaita mahusiano vertical, kwamba niko naye, no, ni mahusiano horizontal, kwamba nahusiana na mchungaji Shedrack kwa namna hii tunaonana. Kwa hiyo utofauti wangu mimi na mchungaji Shedrack au na mtu mwingine unasimama katika mahusiano ya kawaida.
Haya mahusiano yangu na mwanadamu mwenzangu yanaathiri mahusiano ya mimi na mbingu. Amen. Kwa hiyo uhusiano wa mtu na mtu unaathiri uhusiano wa mtu na Mungu. Umuhimu wa kwanza wa kusamehe ni ili Mungu aliye juu uwe na uhusiano wake mzuri wewe na Mungu. Mstari wa 26 amesema, lakini msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Kwa ili mimi niweze kupata rehema mbele za Baba yangu. Hizi tutasoma kule Injili nyingine. Alikuwepo mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa, mtumishi, ameenda anadaiwa 10,000. Anaambia, Bwana wangu, nimeshindwa kulipa deni hili. Akaambiwa ni umesamehewa. Alipofika naye kwa mtu aliyekuwa anamdai, akamwambia nakupeleka Rupango, nakupeleka jela. Aliposikia yule bwana wake akasema, nimekusamehe, lakini imekuwa hivyo sasa na wewe utaenda huko huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu aliyeokoka, siku ya kwanza ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uhakika wa kwamba wa kwanza ni Mungu aliingia ndani yako. Amen. Mungu akiingia ndani yako ni ufalme wa Mungu ndani yako. Ufalme unapoingia, utawala unaonekana. Kwa hiyo ufalme ukiwepo bila kiti, hakuna ufalme. Amen. Hakuna ufalme bila kiti. Ili kiti kiwepo cha ufalme wa Mungu, ni lazima tuweke vitu vizuri hapa na yeye juu ashuka kae ndani yetu. Amen. Sasa kuna changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu ni wewe mwenyewe kujisamehe. Amen. Unajisameheje? Pale ambapo ulimkosea Mungu ukasahau kwamba ile Zaburi ya 103 kwamba nimekuweka mbali. Zaburi ya 103 mstari wa 12. Neno Mungu nasema, kama ilivyo mashariki na magharibi vivyo mbali, ndivyo dhambi zako zilizo mbali na wewe. Baada ya kuokoka, mashariki na magharibi haziwezi kukutana. Kwa ulipookoka, dhambi ambayo uliitenda kabla ya wokovu haiko na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uhakika tulio nao. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo dhambi za kabla ya wokovu zilizo mbali na mimi. Kwa hiyo nimesamehewa deni zangu zote, ila bado hujajisamehe wewe. Unatembea na yale uliyoyafanya kabla ya wokovu. Amen. Si yapo jamani? Wako wanateseka. Alitenda dhambi kabla ya wokovu, alipompokea Kristo anaona bado anahangaika na ile dhambi. Yesu amekusamehe deni zako zote. Usijihukumu tena. Na usipoweza kujisamehe, huwezi kumsamehe mtu mwingine. Ndio changamoto ya kwanza. Amen. Sema nimejisamehe. Nimejisamehe. Kuna vingine unakuta umejiwekea kabla hujaokoka. Ulikuwa unafanya dhambi. Kwa bahati mbaya ukapata thawabu ya dhambi uliyotenda. Matokeo yale, Mungu anakupenda, umeokoka.
Mengine yanaonekana mpaka leo. Kwa sababu yameonekana mpaka leo, huna sababu ya kuanza kujihukumu tena. Ulikuwa hujaokoka ukatenda dhambi. Nilikuwa sijaokoka nikapata mtoto, bado sijaokoka nje ya ndoa. Nimeokoka leo, bado ile picha ya kwamba kwa nini naendelea, hujajisamehe. Amen. Chagua kujisamehe jioni ya leo. Ugumu wa kushindwa kujisamehe na kuachilia unakuwa pia ni ngumu kusamehe mtu mwingine, kwa sababu huamini kama kuna nguvu ya msamaha na huoni umuhimu wa kusamehe. Lakini kwa sababu umechagua kusamehe na wewe umejisamehe, utaona ni rahisi ya kuachilia mtu mwingine katika maisha yako. Leo jitangazie kujisamehe katika jina la Yesu. Ulitenda dhambi ndiyo, Yesu amekukomboa, wala usijihukumu tena. Kama vilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo dhambi zako ulizozitenda kabla ya wokovu zilivyo mbali na wewe katika jina la Yesu. Changamoto ya pili kwenye maisha haya ya msamaha ni pale ambapo unaona Mungu amekosea kwenye maisha yako. Ni changamoto eti. Mfano, umeolewa kwenye ndoa, ukapata changamoto ndani ya ndoa, na ulikuwa unampenda Mungu sana, unatembea na Mungu vizuri, unaona kama Mungu amekuonea, Mungu amekosea. Unaanza kumjaji kama Mungu anakosea. Kwa taarifa yako, Mungu hakosei. Amen. Umeishikilia mpaka unaona kama Mungu amekosea kwenye maisha yako. Haijawahi kutokea kama hizo jamani. Umeenda mahali unaona kabisa hii nafasi ilikuwa ni ya kwako kuwa CEO. Ukijipima umepimika, ni nafasi yako. Umeomba, umefunga na kuomba, halafu Bwana akasema mwanangu, wakati bado. Unaona ni wakati mwenyewe, unasema huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu. Hiyo ni changamoto ya pili. Amen. Ukiacha mapenzi ya Mungu ndani yako, huwezi kuona kama Mungu amekosea. Tunapotangaza msamaha, anapotangaza msamaha, anatangaza nguvu ya kusamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya tatu kwenye maisha haya ya kawaida ni pale ambapo umekuwa disappointed na mwanafamilia, na mwanandoa, baba yako, mama yako, mama kabisa aliyenizaa, mama kabisa amekataa kuja kwenye sherehe yangu. Ni mama kweli, ni mama. Yaani haiwezekani. Mama. Hivi nilikaa kweli tumboni mwako mama? Sikiliza. Katika kile unachokipitia, Mungu anajitwalia utukufu. Amen. Ukitaka kujua Mungu anachukua utukufu, kamuulize Ibrahim akiwa na mtoto wa ahadi Isaka, anaambiwa mwanangu, naomba unipe sadaka. Ehe, sadaka gani? Sadaka ya mtoto wako Isaka. Isaka, huyu huyu Isaka. Hivi Mungu umewaza vizuri? Nadhani angeweza kujiwaza vizuri. Akasema nadhani Bwana utakume. Angesema Bwana najua utakuwa umekosea. Lakini Bwana kwa sababu ya kujitukuza, Isaka kabaki. Mwana kondoo akatokea. Amen. Inafika mahali kwenye kile ambacho unakipenda kinatoka. Mtoto ulikuwa unampenda, Bwana amempumzisha. Mwana familia ambaye ulifikiri msaada, msaada hajauleta. Umekaa unaumia, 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 lakini unasema mimi sijui itakuwaje. Amen. Uko umuhimu wa kusamehe jioni ya leo. Uko umuhimu wa kusamehe jioni ya leo. Tumesoma katika maandiko haya. Ndugu zanguni, sisi tumeokoka. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo watumishi? Sisi ni walokole, wacha Mungu, wapendwa wa Mungu. Neno la Mungu linasema watakatifu walioko duniani hao ndio wanaopendezwa nao. Wewe ndio mtakatifu ulioko hapa duniani. Amen.
Baada ya hizi changamoto inakuja pause, ili Mungu aseme na maisha yangu. Ndipo inapokuja msamaha na umuhimu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha, umuhimu wake wa kwanza, unakupa access, unakupa kibali kati yako na mtu uliyemkosea. Hiyo ni hatua ya kwanza. Umuhimu wa kwanza, unapata kibali. Yule uliyemkosea, kama kuna mahali kuna gap, kuna tatizo, unakuta uhuru na kibali hakipo. Unakuta mmoja akipita njia hii, mwingine anapita njia hii. Kama uliwahi kupishana na mtu utanielewa vizuri. Kama uliwahi kukutana na changamoto ya tofauti yako na mwingine utanielewa vizuri. Kama uliwahi kukutana na changamoto ya kupishana na bosi wako utanielewa vizuri. Kama uliwahi kukaa mahali umepishana na rafiki yako wa karibu utanielewa vizuri. Kwamba unapopishana na rafiki, akipanda gari hili unatamani ubadilishe seat, akiwa mbele wewe ukakae nyuma. Akishuka unaanza kumsikilizia amepita njia gani, unasepa. Sio hivyo watumishi? Lakini kama bado huwezi ukaelewa. Amen. Amen. Sasa wakati ukitengeneza ukasamea naye, kama mtumishi, nilikukosea, naomba unisamehe, mahusiano yanarejeshwa. Hata kama mtumishi, leo ninakwenda mahali fulani, twende pamoja, mahusiano tayari yamerejeshwa. Umuhimu wa kwanza kusamehe, unarestore uhusiano kati yako na uliyemkosea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ni kweli tumeokoka, tunaishi bado duniani, majaribu hayana budi kuja. Hata humu kanisani mtu anaweza akakupiga akakukanyaga juu ya kiatu. Si umeelewa vizuri eh? Yaani ukaona ni vizuri kabisa, ukaanza kuangalia amekaa upande gani, unaenda upande mwingine. Tengeneza. Amen. Tumeambiwa kwenye hii neno la Mungu, sio mwanadamu aliyeandika. Yesu akiwaambia hivi, mkiwaambia mlima huu ng'oka, lakini ni lazima lolote tunaloomba, ukimaliza kuomba mimi nitakupa. Amini kwamba unalo tayari, lakini ukiwa na neno na mtu yote, samehe kwanza, tengeneza kwanza. Na sasa implication yake ni kwamba kama hujatengeneza, unaponiomba, unapoomba, sitasikia wala sitakujibu. Amen. We are kingdom minded. Sisi ni watu ambao tuko chini ya ufalme, ufalme wa Mungu. Tunaishi katika ulimwengu huu, tunaoperate katika ulimwengu wa roho. Amen. Vimelipiwa. Unachotaka chote kipo. Lakini kanuni ya kwanza ya kuomba ni lazima uachilie neno na mtu mwingine. Huo ni umuhimu wa kwanza. Umuhimu wa kwanza kabisa. Kwamba unarestore mahusiano kati yako na mtu uliyemkosea, lakini instantly Bwana anarejesha uhusiano kati yako wewe na yeye mwenyewe aliye hai. Amen. Amen. Hii sio kuleta sadaka. Hatuna sadaka za misamaha. Tuna imani. Wewe tengeneza, halafu ndio mshukuru Mungu. Mungu nakushukuru, nimeishi na mtu huyu bila kuelewana, sasa nimetengeneza. Bwana, nanyenyekea mbele zako, pokea sadaka yangu hii katika jina la Yesu. Amen. Hiyo ndo wokovu. Hayo ndo maisha ya waenda mbinguni. Huo ndo uhusiano wa mwenda mbinguni. Amen. Huwa napenda kusoma ile story ya yule mtumishi aliyewaita wale watu wa bara, akasema labda Mungu wenu amelala, jichaneni chaneni pia na manyembe yale, damu zitoke, damu zitoke, labda amelala, mwiteni aje, mwiteni aje. Akasema sasa mimi nakuja, ninakuja kwa sababu ni wakati sasa wa kuonyesha nani ni nani. Unajua, kumbe nikisoma walikuwa wanajipima, si unaelewa eh?
Jioni ya leo kajipime. Amen. Yeah, lazima tujipime. Unaambia sasa tuone kama ni wewe au ni mimi. Lakini najua Mungu wangu sio Mungu wa kushindwa, kwa sababu nina mahusiano naye. Nikiomba lolote hamna kiambaza, hamna kizuizi. Anasikia. Amen. Usiposamehe ni beria. Mlishawahi kutembea usiku kutana na beria barabarani? Wale wanatupenda maskari. Ukifika anakuambia sasa simama. Ukishusha anasema mko vizuri. Mnaenda wapi? Dar es Salaam. Dereva angalia mwendo, ni usiku. Haya, nendeni. Wanajua watu watakimbiza usiku ule, lakini anatoa tahadhari, si ndio hivyo? Ile beria ikifungwa uko pale unakuja Dar es Salaam, akisema hutaweza kwenda usiku, umesogea sana, utafanyaje? Utaendelea na safari? Jamani, safari ipo tena? Haipo, haipo. Ndivyo ulimwengu huu wa duniani actually wanaoperate katika ulimwengu wa roho, ila katika physical. Yale yanayotendeka katika maisha yako ya kawaida ya translate kutoka kwenye ulimwengu wa kawaida peleka rohoni. Aliposema ukiomba neno lolote mimi Mungu nitafanya, yeye atafanya. 25 na 26 usiskip. Amen. Hii Biblia hatuchagui kifungu kimoja tunachokipenda. From Genesis to Revelation. Neno la Mungu limevuviwa, ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo ukitafuta namna ya kuegemea, hapa hamna egemeo hapa. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukifika katika nyakati za matengenezo usikwepe gharama. Umuhimu wa kwanza kusamehe, nimekwambia unarestore mahusiano kati yako na mliyekoseana. Amen. Amen. Sikiliza. Yesu alikuja kuleta uhusiano kati ya mwanadamu aliyemkosea na yeye mwenyewe Mungu. Si ndio hivyo eh? Alilipa gharama ya uhai wake kwa nguvu hadi mauti, hadi mauti. Unashindwa kutengeneza kwa kuona aibu, alafu nakuja kanisani unaomba. Tengeneza jioni ya leo ili ile vertical relationship iweze kushuka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, usiogope gharama. Kama una mahusiano mazuri na mwenzako, mwambie naomba unisamehe. Sasa ikitokea hiyo, kama ni mnara ukipigwa simu iko on, ina translate majibu yanakuja kwako moja kwa moja. Kwa hiyo unapata message za kiungu ndani yako. Amen. Amen. Umuhimu wa pili, unatua mzigo ambao umeubeba kwa muda mrefu. Umuhimu wa kusamehe, mzigo, mzigo. Sasa kuna watu wanafikiri kusamehe ni favor. Kumsamehe aliyekukosea sio favor kwake. Yaani kumsamehe aliyekukosea sio favor kwake. Hilo ni agizo la Yesu mwenyewe kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nikikusamehe sio favor. Yaani nikikusamehe sio favor. Na kama ni favor basi ni favor yangu mimi. Amen. Mara nyingi ukiwa umejaa uchungu wa mtu aliyekukosea, umebeba mzigo. Si ndio hivyo? Amen. Na hata akikufanyia kitu kizuri unaona ni kibaya. Akisema neno lolote katika namna nzuri, nilijua, nilijua, nilijua. Yaani huyu, yaani huyu, yaani huyu mume wangu, yaani huyu mke wangu, Yaani huyu ni bosi, nilijua bosi, nilijua huyu hanipendi, hanipendi. Kumsamehe kwako sio favor ya bosi. Sio favor ya bosi. Unaelewa eh? Ukiendelea kuwa naye mbali, ikitokea safari anatuma naye ambaye yuko naye karibu. Sio hivyo? Kikwetu tunasema mtoto anayetumwa ndiye anayeshiba, kwa sababu anapokwenda kule anapewa na mengine mengine. Sio hivyo jamani eh? Yule anayetumwa ye anakimbia, ye anakimbia. Kibali kinakuwa juu yake, na kibali ni nguvu ya Mungu ndani yako. Amen. Kwa unapokuwa umeamua kusamehe, unatua mzigo kati yako wewe na yule ambaye ulikuwa umembeba. Kama kuna mtu uliwahi kumkosea au amekukwaza, tusiseme kukosea, tunasemaga amenikwaza. Si ndio lugha nyepesi jamani eh? Hii lugha ukisema amenikwaza haina offensive ndani yake. Wala hii lugha ya unyenyekevu. Bwana umenikwaza. Umenikwaza, umenikwaza. Aliyekukwaza huwa ukimuona unajisikiaje? Honest speaking. Unajisikia vizuri au unajisikia vibaya ukimuona? Kama bado hujamsamehe by the way. Unajisikia vizuri kweli? Utajisikia vibaya obvious. Ukiwa honest utajisikia vibaya. Na kwa sababu amekukosea, ikitokea fursa utamkumbuka au umkumbuki? Obvious. Ukiwa mwanadamu wa kawaida utamsahau kidogo. Ajifunze maisha. Bwana ashughulike naye. Na hawezi, lazima anafundishwa. Unaposema anafundishwa ajifunze, wewe uko salama? You are not safe at all. Alafu yule mwingine kama alikosea afu hajui, anaenda kurudi na maisha yake. Unamwona anatembea tu, anatembea tu, yani anazunguka tu mjini, unakutana naye Sinza, Manzese, Oyster Bay, Masaki, Posta, yani anaenda kukata mitatu. Najua ipo siku Bwana anashughulika naye. Ipo siku. Sasa ngoja nikwambie, unafuu tulionao ni sisi tuwasamehe hata kama hawajatuomba msamaha, ili mzigo ushuke katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hivi ni nani aliyeenda kuomba msamaha kwa Yesu? Yuko mtu alienda kuomba msamaha kabla Yesu kuja kwa msalaba? Jamani, yuko hapa katikati yetu aliyesema Yesu nisamehe, basi njoo tuokoe. Njoo, njoo, shuka, shuka, kaa pale msalabani tuokoe, tuokoe. Hayupo. Aliamua kwa uungu wake ashuke kutengeneza mwanadamu. Ukisoma Wakolosai sura hii ya 3 mstari wa 12 na wa 13, alisema vyote, akasema lakini muwe na rehema na misamaha ndani yenu. Andiko tusoma baadaye. Hii Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa 12 na ule wa 13. Muwe na rehema, yani mnakuwa na rehema. Yani msamaha unaendana na rehema. Amen. Haleluya. Kama msamaha umeperea kidogo, ongeza rehema ifunike kile ambacho umekosewa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. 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 Amen. Ukiondoa uchungu unapata kile ambacho unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye andiko letu. Wakati wanafunzi kwenye hii Marko sura ya 11 wanatembea na Yesu, nampenda mwanafunzi anaitwa Petro. Petro ni mwanafunzi ambaye alikuwa anatangulia mbele, anajua namna ya kucheza na mwalimu wake. Kama mwalimu, Rabi, ule mtini ulioulani umenyauka. Na umenyauka Sio tu kunyauka, mpaka shinani. Yani kwa maana nyingine hauna uhai tena. Na akaanza kuwapa somo. Amen. Wanafunzi wake akamwambia hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Sasa wanafunzi wake wako na yeye, anawaambia mwaminini Mungu. Mungu ni yeye mwenyewe. Halafu asante. Mungu ni yeye mwenyewe. Anaambia mwaminini Mungu. Akaendelea akamwambia hivi, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ukiangalia hapo ni ameulani mtini, umenyauka mpaka shinani, anaanza kuwapa somo. Kwa tumwamini Mungu ili atokee. Ndio, muamini Mungu. Kwa yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Amen. Amen. Tunakumbuka mahubiri ya mchungaji wetu, Mchungaji Kaduma, ile ibada ya pili. Ukiamini yale yanatokea. Ukiamini yote yanatokea. Akasogea mbele akasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni. Haleluya. Sasa kule juu kulikuwa ni kwepesi. Ni kwepesi kwa sababu nakumbuka alishaulizwa hivi ni mara ngapi? Yaani nimekosewa nisamehe mara ngapi? Inaonekana walikuwa wanakosewa sana. Haleluya. Sasa huyu mtu kila siku ananikosea. Mimi ngoja niulize, hivi mwalimu, mtanikosea mara ngapi nimsamehe? Hivi wewe unatangaza injili ya msamaha kwamba tusamehe sisi kwa sisi hata mara 7? Akamba hiyo ndogo 7 mara 70. Calculation nyepesi 490. Amen. Oho, hilo jaribu. Akaambia sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya context ya kawaida ni tangazo la msamaha, kwamba ili muambie mlima huu ng'oka, ili muambie kitu hiki toka kitokee, ni lazima usiwe na neno na mtu yoyote. Amen. Kuna wakati mwingine vitu vyake kwa sasa tumeweka beli ya katikati. Sawa eh? Yaani ngoja niwaambie ni kitu. Tumjaribu Bwana katika eneo hili. Wewe mwambie yote nimeachilia kwa Bwana Mungu, nimeamua kujisamehe mimi mwenyewe, ninamsamehe aliyonikosea, na kama nilikuwa na Mungu hujafanya, Bwana nimesamehe leo. Uone kama Mungu ataoperate kwako. Amen. Alipowaambia hivyo, walibaki wanashangaa. Inawezekana kweli kusamehe mtu ambaye amenifanyia hivi, ametenda hivi, ametenda hivi? Inawezekana. Ili ukiomba mbingu zifunguke, inawezekana. Ili milima ing'oke, inawezekana. Ili unayoomba upokee, yanawezekana. Kwa maana nyingine, hali ya kawaida, kusamehe ni kwa ajili yako mwenyewe. Kusamehe ni faida yako mwenyewe. Kusamehe kunatengeneza wewe kuishi mbinguni ukiwa uko duniani. Pale ambapo na komandi vitu vinatokea. Ngoja niwaambie ni kitu kimoja hapa. Kama unaishi katika uwezo wa nguvu za Mungu, utaamuru nguvu za Bwana na zitashuka kutenda miujiza kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Haiwezekani tukaendelea kuishi katika baa ndogo ndogo. Tunatangaza kwamba liwalo na liwe, ni kwa sababu nimeokoka ndani ya Yesu. Najua hata kama ni kupotea, nipotee ndani ya Kristo, lakini sisababisha namna yote ile kuendelea kubeba moto. Lakini kwa sababu Bwana umesema nikisamehe wewe utasikia, jioni ya leo ninatangaza msamaha ili nami nisamehewe na Bwana uonekane. Nikiomba lolote kwa jina lako Yesu na likatokee. Bwana, sikia maombi yangu. Amen. Urokole sio tu kuingia kwenye kanisa. Urokole ni kutembea na nguvu za Mungu. Pale ambapo unaona Yesu yuko na wewe, ukiamuru maji simama, maji yanasimama. Ukiamuru wewe simama, na chenyewe kinasimama, kwa sababu tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Amen. Warokole hatuishi kwa hisani za dunia. Tunaishi sisi kwa nguvu za Mungu. Ni kweli unapigwa vita, ni kweli. Sio wewe unayepigwa vita, ni Yesu uliyembeba. Ni kweli wanakukataa, sio wewe, ni Yesu anakataliwa. Njoo apili hapa, mwambie hivi, Yesu, mimi nakuombea niende huku au nije huku, nimechagua kuja kwako. Sasa jitetee mwenyewe. Amen. Nasemaga injili haipiganiwi. Yesu huwezi kumtetea, Yesu huwezi kumsaidia, Yesu huwezi kusema mimi ni wewe nifanye kwa ajili yako. Usifanye kwa ajili ya Yesu, fanya kwa ajili yako mwenyewe, huku ukitembea pamoja na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Inawezekana. Inawezekana nguvu za Bwana kuwa ndani yako, na inawezekana ukaamuru vitu kutokea, kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na milele. Ishi wokovu, muishi Kristo, tembea na Kristo. Hili neno ni la kwako, yeye ni wa kwako, utafanya makubwa ili yeye atukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Mimi wananionea sana. Hawakuonei wewe, wanamuonea Mungu wako. Wanamuonea Mungu wako wewe. Namwambia Bwana, hivi ni kweli unaonewa namna hii? Si unamwakilisha yeye? Si unamwakilisha yeye? Yes, unamwakilisha yeye. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo tunamwita Mungu anayejibu. Tunamwita Mungu anayetangaza msamaha. Tunawasamehe wale wote waliotukosea, lakini na mbingu zinaachilia kwa ajili yetu. Milima itang'oka, itatupwa baharini. Kile kilichokuwa kinakuzuia kitatoka katika jina la Yesu. Amen. Ngoja niwaambieni, maigizo hayajaanzia kwako. Unakumbuka Musa alipoenda kwa Farao? Unakumbuka yale mapigo yote? Ilikuwa akijaribu hivi na yeye anafanya hivi, akijaribu hivi na yeye anafanya hivi, akifanya hivi na yeye anafanya hivi. Akasema Bwana, hivi sasa ni nini? Ni nini hii? Ni nini hii Mungu, ni nini? Akasema ngoja nikuonyeshe, nitafanya moja hawatasahau milele na itaandikwa. Akaondoa kila mzaliwa wa kwanza na Mungu akajulikana kama ni Mungu aliye hai. Usimuuze Mungu wako. Tembea na Bwana. Samehe watu, nguvu za Mungu zitembee na wewe. Hao watu Mungu amekupa, na Yesu yuko ndani ya watu. Huwezi ukaishi kwenye dunia yako. Ni lazima uchague kusamehe jioni ya leo. Hamna mbingu yako hapa. Mbingu ni ya Bwana. Yeye ametangaza msamaha. Kwa nini wewe uwashikilie? Kwa nini uendelee kuwakamata? Waachilie jioni ya leo. Yeye atende kwako, yeye afanye kwako, yeye aonekane kwako. Ataonekana kwenye ndoa, ataonekana kwa watoto. Vile ambavyo ungelipa gharama, yeye atavilipia katika jina la Yesu. Orabasheke ina masaka yanta. Ifike mahali unaomba, Bwana, mimi ninajua sina neno na wewe, ninakupenda Yesu, nakupenda. Na mimi sina neno na mtu. Umesema nikiomba lolote utajibu. Na ile Mathayo 7:7 umesema niombe utasikia, nibishe utafungua. Bwana, mbona ufanyi? Mungu anasema, Mungu anaonekana, Mungu anaonekana.
Mungu anaonekana jioni ya leo. Mungu anaonekana jioni ya leo. Mungu anaonekana jioni ya leo. Inawezekana. Yule unayemchukia ameumbwa na Mungu. Ni Mungu amekupa ila kusogeza hatua nyingine. Mungu amekupa zawadi ya uhai wake ili ujifunze kwake. Tangaza msamaha jioni ya leo. Oh, raboseka yente. Mwambie Bwana, najua haya yote yalitokea ili utukuzwe wewe. Yusufu alitangaza akasema, haikuwa kwa ajili yenu, ilikuwa ni kwa ajili yangu, ili niwe mwokozi wenu. Haleluya. Mungu ili aonekane ni lazima kupeleke sehemu ya kutestiwa. Hautestiwi wewe, ni Mungu anataka demonstrate nguvu zake. Hebu imagine wako kwenye ule ukuta wa Yeriko, yaani wameenda ili waingie Yeriko, ni lazima wangekuwa na vyuma, wangekuwa na vitu vya kulipua ukuta, wangekuwa na nyundo na vitu vingine. Akamwambia, tulieni niwaonyeshe wokovu wa Bwana leo. Ndivyo Mungu anavyokuambia jioni ya leo, usihangaike na huyo mtu, hangaika na mbingu katika jina la Yesu. Hangaika na Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Amekuonea kwenye biashara, tangaza msamaha jioni ya leo ili baraka za Mungu ziwe juu yako. Amekalia kiti chako, tangaza msamaha katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, yani Mungu wako hafananishwi na chochote. Hafananishwi na nguo, hafananishwi na nyumba, wala gari, wala chochote. Ni Mungu wa pekee, anaweza yote. Amen. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo, jioni ya leo ninakuombea uwe na jioni njema katika mwezi wa 4 wa kubadilisha historia ya maisha yako. Hata kama ni baba, hata kama ni mama, tangaza msamaha kwake. Ukitoka mpigie simu, mwambie mimi nimeamua kuachilia, ninaanza na wewe upya. Haleluya. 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 Inawezekana, kwa sababu usipofanya hivyo mbingu hazitanena kwa ajili yako. Ile ukisema mbingu zinaachilia. Neno lako sio neno lako, ni neno la Mungu kwa kinywa chako. Ndio maana inabidi uwe na ulimi ambao una kitu cha ziada. Mtakatifu uongee tu. You command it happen. Amen. Mimi huwa nasema kule nyumbani, kule kijijini kwetu, wako wale wazee wazee, kizee hakiogi, kimevaa nguo chafu. Zamani walikuwa wanawaita, wanaweka hapo, wanasema sasa jamani, mwaka huu ni ukame, leteni mvua. Sasa nakumbuka mwaka mmoja wakaita mvua haikutokea, wakajiweka pale mabati, wakaanza kuwaviringisha kwenye mabati. Jua saa 8, mabati yamechemka, kwamba mnatudanganya. Hebu imagine. Wanasema na kushukuru Mungu mvua haikutokea. Hivi ingetokea, si wangesema wale ndio wameleta mvua? Ngoja niwaambieni, unapofika kokote kukiwa na kinyume na neno la Mungu, tangaza Mungu kama anaweza kuliko ile eneo lile. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu chochote kinyume na neno kipite ndani yako au kipite mbele yako au ishi nacho. Tangaza kwamba huu ni ufalme mwingine, lakini ni lazima uishi katika maneno haya katika jina la Yesu. Amen. Naomba usimame. Jioni ya leo tunataka tufanye maombi. Fanya maombi. Anza kwanza kujisamehe wewe. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Nimepractice urokole, nimeishi urokole, nimetembea katika urokole, nimeishi kama mlokole, lakini nataka ni experience level nyingine ya maisha ambayo Mungu utasema nitasikia, utatenda nitaona. Shuhuda ambazo nimesoma kwenye Agano la Kale na hili Agano Jipya zionekane leo. Jambo la pili, mwambie Mungu, nataka sasa nitembee na wewe. Nimeshatangaza msamaha. Yale mambo ambayo yalikuwa magumu umeomba yatokea. Nenda kamwambie Bwana, kwa sababu nimetangaza msamaha. Ulisema nikiambia mlima huu ng'oka na utang'oka. Natangaza mlima huu ng'oka usiku wa leo na utang'oka katika jina la Yesu.
Utang'oka katika jina la Yesu. Utang'oka katika jina la Yesu. Utaondoka katika jina la Yesu. Utahama katika jina la Yesu. Horabashika ina masaka yanta. Nenda mbele za Bwana. Ripoposika, omba rehema. Imasaka ina masaka. Baba, kama wewe ungehesabu makosa yetu, kama wewe ungehesabu maisha yetu, hakuna angeweza kusimama. Hakuna mwanadamu hata mmoja angeweza kusimama. Lakini Bwana, ushukuriwe wewe Mungu, Mungu wa msamaha, Mungu wa kweli, ulitangaza msamaha. Tumesoma Bwana umuhimu wa msamaha jioni ya leo, ya kwamba tukisamehe watu makosa yao, na wewe Mungu ukapewa sapu ambayo sio yako, ukapewa sapu ile, ukaenda ukasema huyu mwalimu yeye ndo sababu, yeye ndo sababu. Sio mwalimu, sio mwalimu, ni kweli ni yeye alionekana mbele, lakini Bwana na kusudi. Achilia, achilia. Robosika ramasi korobosaka hikakapasaka rekeposika yantaraboriama. Uhusiano wako ule wa Mungu na wewe umeharibika, umeonewa na yule adui anayekukumbusha kwamba hujasamehewa. Ulitenda dhambi kabla ya wokovu, sasa unaona kama hujasamehewa. Mwambie Yesu, najua hii sio yangu tena, nitangaza msamaha. Ni kweli unamwona mtoto, ni kweli ulifanya vile, usitende dhambi tena. Mwambie Yesu, nisaidie jioni ya leo. Ropo seka yente rakabasaka yanta rekebosi kayanta rekebosi kayanta rabo hikabasaka yanta. Jioni ya msamaha, jioni ya kutangaza mambo mapya ndani yako, mambo mapya ndani yako. Tangaza, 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 tangaza. Robo seka yente hikamasaka yanta rekebosi kayanta. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vile vifungo vilivyofunga maisha yako vimezuia wewe kuishi na Bwana, kuona uwepo wa Bwana ni yako. Ukiongea vitu havitokei kwa sababu kuna vitu ambavyo vinazuia. Kile kiambaza leo kinang'oka, kinang'oka, kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Toba yako imesikiwa, msamaha wako umesikiwa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana umetusamehe. Roboboseka yente ikamasaka yanta rekebosika yanta rabo ikamasaka. Anza sasa kujiombea lile ambalo lilikuwa ni gumu kwako. Mwambie Bwana, liita, ulisema nikisamehe na nikiwa nasimama mbele zako, nikiwa sina neno la jambo na mtu, Bwana utatenda. Huo ndo muhimu wa kusamehe. Mwambie Bwana tenda, mwambie Yesu tenda, mwambie Yesu fanya, fanya kwenye ndoa, tenda kwa mtoto wangu, tenda kazini kwangu, tenda kwenye karia yangu, tenda, tenda, tenda. Yesu anafanya, Yesu anatenda. Jioni ya leo anakufungua katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaamuru vyote vije katika jina la Yesu. Bwana, ninakemea lile pepo la kushika, yale mapepo yamekufunga, ninaamuru kwa jina la Yesu, toka, toka! Pepo la uchungu toka, pepo la uchungu toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea. Mwache mama huyu, mwache kijana huyu, mwache mama huyu katika jina la Yesu. Toka, toka, toka! Ninaamuru pepo mchafu, pepo mchafu, kwa jina la Yesu, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu Kristo. Reposikayanta yekebosikayanta. Mambo yanatokea sasa, mambo yanadhihirika sasa katika jina la Yesu. Babu ulisema ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lako Yesu utasikia, utafanya na utatenda. Ninakuomba Bwana, lithibitishe neno lako, Ninakuomba Bwana, lithibitishe neno lako jioni ya leo. Fanya muujiza kwa mtu huyu, tenda muujiza kwa mtu huyu, tenda muujiza kwa mama huyu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Yaliyocheleweshwa, yaliyoshikiliwa, ilikuwa kuna kiambaza, kulikuwa na kiambaza, kinang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kinaachia, kinaachia, kinaachia. Leo unapokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, asante kwa kutenda, asante kwa kufanya, asante Bwana kwa kuonekana. Ni katika jina la Yesu. Reposika yanta rabo hina masaka yanta rekebosika yanta rabo hika masaka yanta.
Ora kapashata manduburika masaika. Ora kapayandori mayante. Rika payandoborika masaya. Tuwe na muda tena mchache wa kwenda mbele za Bwana katika neno ambalo Bwana ameleta kwetu jioni ya leo, kwa habari ya faida ya msamaha, kwa habari ya umuhimu wa msamaha katika maisha yetu. Na neno likija kwetu kupitia kinywa cha mtumishi wake Amos Msigwa kusema tunapaswa tusamehe, tunapaswa tuachilie, tunapaswa kuachilia kila ambacho kimejeruhi mioyo yetu, ili Bwana naye akapate kutusamehe. Tuendelee tena kuwa na muda mbele za Bwana kumwambia Bwana tuwezeshe jioni ya leo. Yamkini mambo mengine kwa fahamu, kwa hekima, kwa namna ya kibinadamu ni ngumu. Tuende mbele za Bwana kumwambia Bwana tuongeze imani, kama ambavyo wanafunzi wa Yesu waenda mbele za Kristo kumwambia Bwana tuongeze imani. Yale ambayo hatuwezi, tumwambie Bwana jioni ya leo tuongeze imani, tupe uweza Bwana. Kama ulituamini tukutane na mambo kama haya, kama ulituamini tukutane na mambo kama haya, umesema katika neno lako, katika kila jaribu utakalokutana nalo uko mlango wa kutokea. Yale ambayo yameumiza mioyo yetu, nasi tunaona katika namna ya kibinadamu hatuwezi, tumwambie yeye anayesema uko mlango wa kutokea. Jioni ya leo Bwana akatuonyeshe mlango wa kutokea kwa habari ya kusamehe, kwa habari ya kuachilia. Kwa muda mchache tena tulio nao jioni ya leo, hebu twende mbele za Bwana. Oh, kasaka pamante mando borika masaya. Ekezika payanti mando. Oh, kasaka payante mindoro borika. Eraka payande rimorika masaika. Ewe Roho wa neema, ewe Roho Mtakatifu, ewe Roho wa Kristo, ewe Roho uliye mwema, ukatuwezeshe jioni ya leo yale yaliyojeruhi mioyo yetu, yale yaliyoumiza mioyo yetu, tukaweze tena kuachilia. Kama ni mpendwa mwenzangu aliyeumiza moyo wangu, kama ni mwanafamilia mwenzangu aliyeumiza moyo wangu, kama ni yeyote ambaye amejeruhi moyo wangu, kwa kuwa umesema Bwana, imetupasa kusamehe ili makosa yetu yakapate kusamehewa nawe Bwana. Tuwezeshe tena Bwana jioni ya leo, tutengeneze tena kwa upya jioni ya leo. Oh, rakapamanderiborika masai. Rakapamanderiborika masai. Bwana, tunatamani kuachilia nia ya mioyo yetu Bwana, kuachilia ndani ya mioyo yetu Bwana, kusudio ni kuachilia kila ambalo limejeruhi mioyo yetu. Baba, tuwezeshe tena jioni ya leo. Roho Mtakatifu katuwezeshe tena jioni ya leo. Rakapamanderiborika masai. Ekezeke pemitamanda. Wezeshe kila mmoja wetu Bwana jioni ya leo. Bwana, ukapate kuganga kila nafsi ambayo imeumizwa. Bwana, ukapate kuganga kila moyo ambao umejeruhiwa.
Oh, kapamanderiborika masaya. Oh, kasai kapayate mande. Ripo yata mando borika masaya. Ule uchungu tokao kwa adui, ile mbegu ya adui anayoipanda ndani ya moyo wa mtu ambao umeumizwa, mbegu hiyo ninaing'oa katika jina la Yesu. Kila pando la adui kwa habari ya kuumizwa kwa nafsi, kwa moyo wa mtu fulani, pando la adui naling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambalo ni pando la adui halina nafasi tena juu ya kila moyo wa mwana wako Kristo, waliokombolewa na damu yako Kristo, waliyesafishwa na damu yako Kristo. Pando la adui halitabaki tena katika jina la Yesu. Ule uchungu ambao adui anaupanda, yale maumivu ambayo adui anayapanda, katika jina la Yesu Kristo tunang'oa jioni ya leo. Orakapamanderiborika erapayandoroborika masaya ripamande yakapayandoroborika masaika rekeseke pemimamanda itamando roborika masaika eke santa mando borika masaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Okapamanderiborika masaika. Wewe Bwana unatosha, unaweza, unaleta neno hili kwa kuwa Bwana unalo kusudi jema juu ya maisha ya watu wako, na kwa kuwa Bwana tumeita uweza wa jina lako na tumetamka kwa vinywa vyetu kwamba Bwana tumenia kuachilia, tumekusudia kuachilia na tumeamua kuachilia. Bwana utaonekana hata juu ya maisha ya watu wako, hata yale ambayo Bwana yalikuwa hayawezekani, hata yale ambayo yalikuwa kikwazo chake ni kuachilia na kusamehe, hata yale ambayo Bwana ulikuwa umeyakusudia juu ya maisha ya watu wako, lakini kikwazo ilikuwa ni habari ya msamaha. Kwa kuwa watu wako Bwana jioni ya leo wameachilia, wametamka msamaha, wameachilia, wametamka kuachilia, wameachilia mbele zako katika madhabahu yako, wametamka kuachilia. Bwana kutana pamoja nao Baba, tenda kwao hata maeneo mengine ya maisha yao, hata kwa habari ya ndoa zao, hata kwa habari ya familia zao, hata kwa habari ya mahusiano yao, kwa habari ya kazi zao. Tenda Bwana, fanya mfalme, uisha tena kwa upya Bwana, hata pale ambapo mfalme mambo yalikuwa yanakufa kwa sababu ya kukosekana kwa neno la msamaha. Baba, uishaonekana tena tena, fanya kwa uwezo wa jina lako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mfalme. Ora kapamanda borika masaya. Ikiwa ni kwa habari ya masomo, Bwana ukatenda na kuonekana. Ikiwa ni kwa habari ya kazi na biashara, Baba, neema yako na uweza wako tena mfalme ukapate kuonekana juu ya kanisa lako na watoto wako, kwa kuwa Bwana neno la msamaha limetoka ndani ya vinywa vyao, kwa kuwa Bwana wametamka msamaha mbele zao. Kwa Bwana, Bwana ukapate kuonekana sasa ukitenda na kufanya kwa uweza wa jina lako liye mtakatifu. Asante kwa kuwa Bwana unatosha mfalme. Asante kwa kuwa Bwana unatosha uliye mfalme. Ora kapamandere borika masaya. Ekeseke pemintamandarabo. Yantamando borika masaya. Sante utoshaye Bwana. Sante utoshaye Mungu. Sante utoshaye mfalme. Yote yatatimilika kwa uzuri wa jina lako. Pale ambapo baria sasa neno lako ambao umeleta kwetu ilikuwa ni msamaha, kiambaza cha kupokea ambayo Bwana unayo kwa ajili yetu ilikuwa ni msamaha tu. Asante kwa kuwa Mungu umesema nasi, na asante kwa kuwa Bwana umelifunua neno hili kwetu, na asante kwa kuwa Mungu sasa utakwenda kutimiza yote kwa utukufu wa jina lako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili. Mwambie kwa dakika moja, kwa sekunde chache, wakati praise team wanapanda. Mwambie Bwana asante kwa kuwa Mungu umefanya. Mwambie Bwana asante kwa kuwa Jehova utakwenda kujitukuza mwenyewe, kwa kuwa Kristo utakwenda kuyatimiliza yote kwa uzuri wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Asante Bwana, tutaendelea mbele pamoja nawe. Hebu tumwambie Bwana, tuimbe ule wimbo wa hatua, hatua moja zaidi. Pale ambapo tulikuwa, Bwana tupeleke katika hatua nyingine, tukisema hatua, hatua moja zaidi, hatua kwa bali ya msamaha, hatua kwa bali ya imani, hatua kwa bali ya kumpenda Mungu, hatua kwa bali ya utumishi, hatua kwa bali ya kuendelea kuvumilia na kumsubiria Bwana. Mwambie Bwana, naomba niongezee hatua nyingine. Moja.
Zaidi hatua, hatua, hatua,
Mwambie Bwana, niongezee hatua tena Bwana, nipe kwenda mbele zaidi.
hatua moja zaidi. Mwokozi,
Oh, Rama Mandeli kama saya.
Bwana wangu ninaomba, nisaidie Bwana,
Mpe Bwana makofi na nderemo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni njema. Tunasema asante Bwana, wewe ni Mungu unayestahili sifa, katika jina la Yesu. Mkutano tuseme amen.